Hongera sana Zombie kwa ulichokifanya, lakini pia tunatamani kujua so far so good hali ilivyo kwa ndugu yetu Bacteria, anaendeleaje?
Hali tu kama unavyoiona actually, bado anapambana, anapambania, naweza kusema. Kwa hiyo anahitaji msaada kikubwa.
Umeandika pale kwamba Bacteria ndo alikuwa anategemewa na familia, lakini sasa hivi yeye ndio anaitegemea familia, na ukatugusia kwamba hali ya mama yake sasa hivi ni mgonjwa.
Bakteria anaishi yeye na mama yake tu, anaishi yeye na mama yake. Kwa hiyo unajua mama yake mwenyewe anasumbuliwa na miguu pia, kwa hiyo unaona mama pia akiwa na matatizo, unakuwa na matatizo, mnakuwa mna msaada. Kwa hiyo ndio maana tunaomba msaada ili angalau yeye akipata msaada akiwa sawa ni rahisi kuisaidia familia yake. Pia ana ndoto kubwa, ana ndoto bado za kufanya vitu vingi.
Tumeona umemgusisha pale vitu viwili vitatu mkiwa kitandani, lile beat mkawa mna mashup nalo, lilikuwa ni beat ambalo mmeshatengeneza before au?
Vipi anavitengeneza, ametengeneza yeye mwenyewe, hamna ametengeneza, amekuwa anafanya muziki akiwa amelala vile. Ya, anachukua laptop anaweka kifuani, anaanza kutengeneza vitu kwa sababu yeah,
Nice, ni kitu kizuri sana. Natamani kujua, nimeona kwenye comment moja ya watu ambao wamecomment ni Diamond Platnumz kwenye ile clip ambayo umeiposti ya safari ukielekea Tanga, na akasema kwamba lile swala la India lifanyie kazi basi tumalize.
ndio
Watu wakatamani kujua swala la India ni kwamba mlikuwa mmeongea na Diamond kumsaidia labda ndugu yetu,
sawa. Ya, jana nilikutana na Diamond nikamshirikisha, na Diamond nikasema swala la India atalifanyia kazi yeye, atalimaliza kila kitu, atashughulikia yeye kwa ajili ya kumsaidia.
kwa maana yake bado tumaini lipo, akipelekwa India anaweza akarudi kwenye hali yake.
Yeah.
Asante sana S2KIZZY kwa niaba ya industry nzima, kwa niaba ya producers wenzio na kila anayefuatilia na kupenda production industry na sanaa kwa ujumla. Una lipi la kuambia Watanzania? Una lipi la kuambia producers wenzio? Una lipi la kuambia wasanii?
Tupendane, tushikamane, tusaidiane, tupendane, tushikamane, tuwe na upendo katika hali yoyote, kwa sababu sisi binadamu hakuna anayejua kesho yake.
Na sana S2KIZZY. Basi sisi tutakuwa tuna kucheki ndugu yetu kwa muda utakao kuwepo hapo, kwa lolote tuendelee kuwapa habari wa Tanzania. Sijui umeplan kukaa kwa muda gani hapo?
Kukaa like how?
Lakini kumtembelea utakuwepo kwa muda gani? Siku moja, siku mbili labda, au unarudi leo?
Ndakuwa narudi actually, narudi leo kwa ajili ya kuonana na Diamond kwa sababu natakiwa, jana tuliongea na Diamond, lakini natakiwa leo nionane naye ili nimpe utaratibu zaidi kumrejesha na kila kitu.
Basi tunaombea mambo yaende vizuri na utaratibu wa India wewe na Diamond muukamilishe kwa nguvu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana S2KIZZY.
Sasa shukrani sana. Shukrani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.